Kuna hawa wanandoa wawili, Aduni na Adenkule. Wao ni wapambanaji hapo mtaani. Aduni yeye anauza matunda na Adenkule ambaye ni mume wake, yeye ni dereva bajaji. Kulingana na kipato chao sio kikubwa sana, wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana mtaani. Aduni na Adenkule pia walibarikiwa kupata watoto watatu, Favor, Desire na Miracle. Hapa mama alikuwa anawapa story kuhusu bajaji ya baba yao ilivyomharibikia barabarani wakaanza kusukuma. Kisha mama akamwambia hata hivyo amepata mchele na mafuta kiasi ya kupikia, hivyo waende wakapike ili wale usiku wa leo. Basi Favor na ndugu zake wakatoka pale kwenda kupika. Asubuhi iliyofuata Favor alikuwa akiomba pesa kwa ajili ya usajili huko chuoni kwao. Anisa anaweza asajiliwe kama hatatoa pesa mapema. Mama alimtia moyo akisema hatopoteza hiyo nafasi. Favor naye anahisi kutokana na biashara wanayoifanya hawataweza kuipata hiyo pesa kwa wakati. Mama alisema pesa itapatikana kwa namna yoyote ile, hata kwa kuiuza nyumba baba mwenye nyumba. Hebu cheka basi. Basi maneno ya mama alimtia nguvu Favor, na mama anaonekana anafanya chochote kile ili mabinti zake wawe na furaha. Upande wa pili kwa mume wa Aduni akiwa anatafuta wateja, alikuja mshikaji ambaye huwa anamdai. Jamaa hakutaka stori nyingi maana ameshachoka kusubiri, hivyo akampokonya tu zile pesa. Baadaye njiani bajaji ya Adenkule ilizima. Hii inaonyesha ni jinsi gani mshikaji anakumbwa na matatizo mengi wakati wa kazi. Oga, nirudishie pesa yangu. Hii ni mara ya tatu ndani ya dakika 5 bajaji yako inapata hitilafu tu. Tafadhali nirudishie pesa yangu, siendi popote tena. Sasa haya yamekuwa ni matatizo ambayo yanamrudisha nyuma Adenkule. Anashindwa kufanya maendeleo yoyote yale. Baadaye alirudi kwa mke wake na alimueleza juu ya bajaji kumharibikia njiani. Anasema kila pesa ndogo anayoipata inatumika tena kutengenezea ile bajaji. Mke akamwambia asiseme hivyo, muhimu amerudi nyumbani mzima. Kuna watu wanatoka nje wanatengeneza pesa nyingi sana, lakini hawarudi nyumbani wakiwa wazima. Kitu muhimu ni uzima wetu tu. Hebu acha kuongea hivyo bana. Adenkule, unajua mimi sipendi ukiwa hivyo eh? Aduni akamwambia, afu kuna habari nzuri, lakini sikwambii mpaka utabasamu. Jamaa akatoa tabasamu lake lote. Kwa hiyo hapo ndo umetabasamu? Yaani unaonekana kama una madeni na kila mtu hapa Nigeria. Basi wakaanza kucheka sana pale. Aduni akamwambia amepata kazi nyingine. Mwamba alishukuru hata akuuliza kwanza. Sasa Aduni amepata kazi kwenye nyumba ya mwanamke fulani vitajiri. Yeye atafanya kazi pale kama mfanyakazi wa nyumba anayehusika na usafi, na atakuwa anaenda asubuhi, akitoka anaendelea na shughuli zake za kuuza matunda. Akamwambia na pia wanalipa vizuri. Basi ilikuwa ni furaha kati ya hao wawili. Siku iliyofuata Aduni aliwasili eneo la kazi. Basi Mrs. Coker alifika pale akaanza kumsifia kwamba ni mwanamke mzuri sana, anaonekana kung'aa, msafi na mrembo pia. Aduni akawa anashukuru huku akiona aibu. Akasema yeye ana mabinti watatu. Mrs. Coker akastuka. Umesemaje? Akasema nina watoto watatu. Sasa angalia jinsi Mrs. Coker alivyostuka. Zingatia sana huo mshangao. Hapo baadaye nitakukumbusha na nitakwambia kitu. Huyu mama yeye kushangaa kwamba Aduni ana watoto watatu. Yeye alichokishangaa ni kwamba Aduni anaonekana bado ni mdogo sana. Hata alimsimamisha pia akaanza kumwangalia vizuri. Baada ya muda akamuuliza, wewe ni Mkristo au Muislamu? Sio kwamba ni jambo la muhimu sana. Nilitaka tu kujua. Aduni akasema yeye ni Mkristo, ni Mpentekosti. Mama akasema, oh, inavutia sana. Mimi pia nimezaliwa na nimekulia kwenye Pentekosti. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Mama akawa anamhakikishia Aduni kwamba ataishi maisha mazuri sana pale. Kwa hiyo akamwomba ajisikie yupo nyumbani na kama chochote anahitaji asisite kumuuliza. Baada ya pale alitoka kwenda kumuonyesha mazingira ya nyumba. Mida baadaye Aduni akiwa ameanza kazi yake pale sebleni, akawa anashangaa hiyo kazi aliyopewa, maana nyumba inaonekana hata sio chafu, yani ni safi kila sehemu. Mwisho akawa anasema angekuwa ni yeye anaishi pale, mbona kibosi sana, angeenjoy sana yale maisha. Muda ukaenda, akiwa huku jikoni anaosha vyombo, Mrs. Coker alifika pale akamuuliza kama amekula. Aduni akasema hapana mama. Mama akamwambia kwa nini? Aduni, tafadhali naomba ule, yani kama una njaa kula. Tizama, mimi na wewe tuna vyakula vingi sana hapa ndani. Sijui umenisikia eh? Hivyo kula unavyoweza. Hii inaonyesha kwamba huyu mama anakaa kwenye hii jengo la kifahari peke yake. Na Aduni alipoingia hapa ndani wamekuwa ni watu wawili tu wanaokaa kwenye hii nyumba. Sasa familia ya huyu mama itakuwa wapi? Maana kwa umri wake anatakiwa na watoto si chini ya hata 7 huko. Anyway, tuangalie, tutaendelea kujua hapo mbele. Basi Aduni alishukuru sana hadi akawa anamuombea kwamba Mungu atasimama naye siku zote. Roho ya Mungu itajitokeza katika maisha yake. Hatopoteza watoto wake wala watoto wake hawatateseka. Mtizame Mrs. Coker alivyobadilika baada ya kutajwa watoto wake. Aduni na yeye ilibidi apoteze ile mada baada ya kuona muda yule mama amebadilika. Huku kwa Adenkule akiwa kazini, mke wake alimpigia simu akaanza kumtambia kwamba yupo kwenye jengo la kifahari na kunywa zake juisi baridi. Yaani walivyokuwa wakitaniana mpaka raha. Sometimes maskini wanafurahi tu. Huku nyumbani mabinti wa Aduni walikuwa wakipiga zao story pale, lakini ndugu yao ambaye ni Favor hakuwa sawa kabisa. Miracle alipojaribu kumuuliza Favor jambo lilikuwa linamsumbua ni moja tu, ni kuhusu kufungwa kwa nafasi za kujiunga na chuo kwa mwaka wa pili, na hapati neno lolote kutoka kwa mama yao wala baba yao kuhusu pesa zinazohitajika. Liza akamwambia hadi hapa tulipofikia nadhani ningesubiri tu, kwa sababu huu ni mwaka wa pili, unapaswa kuwa umesajiliwa tayari, lakini bado uko nyumbani. Favor akasema yeye ataendelea tu kuwa na tumaini, kwa sababu anatumaini kila kitu kitaenda vizuri, na amemweka mama yao kama tegemezi lake kubwa. Huku kwa Mrs. Coker alikuwa kwenye chumba chake hicho anapiga maombi kweli, yani anaonekana amemweka Mungu mbele kuliko kitu chochote kile. Nje ya kichumba Aduni alikuwa anakatiza pale pale. Sasa akawa anasikia ile maombi. Aduni alishangaa sana, akawa anasema, hem, tizama jinsi anavyosali. Fikiria, yani ana kila kitu, ana pesa, ana vitu vingi tu, hata sioni haja yeye kusali hivyo. Anachotakiwa ni kuyafurahia maisha. Lakini nitizame mimi, Aduni.
Hata kusali sijaanza. Sasa Aduni yeye anaamini yule mama na utajiri wake wote, hana haja ya kukaa chini na kuanza kumwomba Mungu tena. Na yeye anaona Mrs. Koka anatakiwa afurahie maisha kwa sababu ana kila kitu pale ndani, yani ni tajiri, hivyo hapaswi kumuomba Mungu tena. Basi akasema kama Mrs. Koka anasali, na mimi naanza kusali. Pale pale akaanza kuimba nyimbo za kusifu akisema atasali tu. Akiwa anaimba, Mrs. Koka alitoka, akamfuma katikati ya tukio. Aduni alistuka sana baada ya kumwona yule mama. Mama akamwambia, Aduni, kusali ni jambo zuri sana. Unakiona hiki chumba cha kusalia? Ndiyo mama. Unaweza kusali muda wowote unaotaka. Sasa twende kwenye uhalisia tu. Mtu aliyefanikiwa kama huyu mama akikwambia jambo na ukimtizama na maisha yake jinsi yanavyoenda, utashawishika pia kufanya kitu ambacho anakifanya yeye. Yaani kama hapa Aduni ameambiwa kwamba anaruhusiwa kutumia kile chumba, hivyo ni lazima atasali sana. Basi Aduni naye hakuchelewesha muda, aliingia pale ndani kwenye kile chumba kisha akaanza kusali. Hii kwake haijalishi kama ana imani au hana imani, yeye alisali tu kwa sababu ana uhitaji. Oya. Yaani hapa namuona Mwanangunguru na mwenzie Mloka kama wamesikia kuna mahali kuna ubwabwa. Kwa hiyo anaenda kuufuata, ujarishi ni msiba au ni sherehe. Ndivyo alivyofanya Aduni. Haijalishi kama ana imani au hana, yeye ameamua kusali tu. Lengo si awe tajiri. Hey. Baada ya muda, Aduni akiwa hapa jikoni, alipokea simu kutoka kwa mume wake. Jamaa alimwambia kwamba bajaji yake imekamatwa. Hizi habari hazikuwa nzuri kabisa kwa Aduni. Adenkule na yeye alionekana kukata tamaa mpaka akasema anatamani ajidhuru. Aduni hakutaka kusikia mumewe anatamka maneno kama yale. Mwisho akamwambia kwamba anatoka pale aende wakakutane. Aduni alipokata simu akaanza kumlilia Mungu. Ikabidi aende kwa Mrs. Koka na kumwomba ruhusa ya dharura ya kifamilia. Mrs. Koka hakumkatalia. Alimruhusu na akamwambia kama kuna shida yoyote amwambie, yeye yupo tayari kumsaidia. Huku nyumbani, baadaye Aduni na mume wake alikuwa akilia sana, maana hawaoni hata mwanga wa mafanikio. Jamaa unaambiwa baada ya kumaliza sekondari alifanya forex, akafanya uvuvi, akawa mtengenezaji sabuni na alijaribu mpaka kuwa fotografa, lakini bado maisha yamtaki. Na leo hii anaendesha bajaji. Bro, hii hatua ni mbaya sana. Mwanaume akitoa machozi kiasi hiki, ni kweli kabisa anaumia. Adenkule akasema na Mungu, umenipa watoto watatu wazuri tu, lakini kwa nini siwezi kupata njia ya kuwapa mahitaji yao? Nifanye nini mimi? Oya, hii inauma sana. Wakati huu Aduni alikuwa kimya akilia tu, hana cha kusema. Hapo ndipo Aduni aliamua ende akasali kwa moyo wote. Aliomba mno. Aliomba Mungu afanye familia yake iwe na furaha, pia aliomba juu ya mume wake awe tajiri. Sasa wakati anasali pale, Mrs. Koka alimkuta. Akawa anamshangaa sana. Akamuita mara ya kwanza hakusikia, mara ya pili hakusikia, mara ya tatu akamkazia sauti Aduni akastuka. Baadaye alikaa kuzungumza. Mrs. Koka alitaka Aduni amwambie ni kitu gani anahitaji. Aduni akasema yeye anachohitaji ni familia yake kuwa sawa tu. Mama akamuuliza, kama Yesu angekuwa hapa sasa hivi akakuuliza hilo swali, ni nini unahitaji? Utamjibuje haswa? Aduni akawaza akasema Yesu. Mama akamwambia Yesu. Nitamwambia nahitaji mume wangu awe na furaha, nahitaji pia mume wangu awe tajiri, pia nahitaji watoto wangu wawe na furaha, na sihitaji binti yangu akose usajili wake tena. Lakini jambo la msingi zaidi, nataka kuwa kama wewe. Mama akacheka sana. Huku kwa Adenkule alikuja kwa mshikaji wake amwazime pesa, ilikuwa ni kama 150,000 hivi, ili aende akatoe bajaji yake huko polisi. Kwa bahati mbaya jamaa alikataa kumkopesha. Si kwamba hana hela, ila aliamua tu. Huko kwenye jengo la kifahari, Mrs. Koka alimfuata Aduni akamwambia anahitaji waongee kidogo. Aduni, hebu acha kuigiza na kuona bado una wasiwasi. Ngoja nikwambie kitu. Kila kitu ulichokiomba unaweza kukipata na kwa hakika utapata. Amina kwa jina la Yesu. Mama akanyoosha mkono akamkabidhi yai. Aduni akashangaa. Mama akamwambia achukue. Kwa wasiwasi sana Aduni akalichukua lile yai. Mrs. Koka akamwambia hilo yai limechemshwa, kula ukiwa na imani. Ninaamini utarudi hapa kushare na mimi ushuhuda wako. Aduni akasema amen. Yaani hajui hata vinahusianaje na matakwa yake, ila anapokea tu. Mrs. Koka akamsisitiza kwamba akifanya hivyo yeye ataona tu majibu na atakuja kutoa ushuhuda wake kwake. Aduni akauliza, ile inapaswa kula peke yake au na mkate? Mama alicheka sana. Akamwambia, wewe litoe maganda kisha weka mdomoni kwako na umeze. Usithubutu kutafuna. We meza tu na uhakikishe unafanya hivyo usiku huu kabla hujalala. Kisha mama akampa kumbato kama hongera. Baadaye Aduni akiwa kwenye biashara yake ya matunda alikuwa na mawazo sana. Hata wateja walipotaka wahudumie alikuwa hawasikii kabisa. Mwisho ilibidi Desire ndio aje awahudumie. Aduni yeye akatoka pale. Usiku ulipofika, Aduni alikaa kwa ajili ya kufanya kile Mrs. Koka alimwagiza, yani kula lile yai. Basi akamwomba Mungu kwa imani lile yai likafanya kazi kama anavyotaka. Baada ya pale akalitoa maganda vizuri lile yai, kisha akatamka maneno yake ya mwisho kwa imani, alafu akalitia mdomoni akameza. Baada ya muda, ghafla kwa Mrs. Koka, Adunola, nimeweza kukuona umekula yai. Sasa hii imekuwa ni kimaajabu ajabu sana. Aduni amejikuta kwa Mrs. Koka, na uzingatie ni usiku wa manane. Mama akamwambia vizuri, nifuate. Akasimama pale kisha akaondoka. Sasa unakumbuka kile chumba ambacho Mrs. Koka alikuwa kikifanyia maombi eh? Ndiyo, ndipo wanapoelekea sasa. Angalia kwa umakini. Walipofungua mlango tu, oya, ni bonge ya kilinge, alafu kuna wachai wa kutosha. Aduni akawa anamtafuta mama, kupiga jicho pembeni, tayari mama ameshabadilika, yupo kwenye mavazi ya kilinge. Hey! Mrs. Koka akamwambia, Adunola, kila kitu ulichosema unataka kuwa na kila kitu unachotamani kwenye maisha yako Na kila kitu unachotaka katika maisha yako kwa ajili yako, mume wako na watoto wako, waambie hao. Natakiwa niseme? Mama akamwambia waambie. Aduni chapo akaanza kusema. Wakamwambia apige magoti pale chini bana ndo aongee. Sasa anaongeaje amesimama hivyo mbele ya mkuu wa kilinge? Aduni ikabidi ashuke chini. Kisha akaanza kuongea anachokitaka sasa. Mara mume wake awe na furaha, mume wake awe tajiri. Yani aliongea kila kitu kinachohusiana na utajiri. Mzee mmoja akamwambia, mbona kila kitu ulichokisema hapo ni kidogo. Wakamwambia yeye aseme kitu kingine kikubwa zaidi, ila wakamsisitiza kwamba kuna masharti. Sikia, kama tukikupa wewe utatupa nini? Aduni akasema, lakini mama, mbona mimi sina kitu? Sasa Aduni yeye anajiona ni maskini, hivyo hana kitu cha kutoa kabisa kwa washikaji. Wazee wao wakamsisitiza kwamba hatopata kitu bila yeye kutoa. Mzee mmoja akaita mwanamke. Aduni akastuka, Mchungaji Thomas. Mama, unamfahamu Mchungaji Thomas? Ni mmoja kati ya wachungaji maarufu sana Afrika. Unafanya nini hapa kiongozi? Mama akamwambia, mimi namfahamu vizuri sana huyo. Hili eneo ni chimbuko la kila mtu aliye tajiri, maarufu na anayefanikiwa maishani. Baada ya pale wazee wakamsisitiza Aduni kwamba kabla hajampa kitu na yeye anatakiwa atoe kitu kwao. Aduni eti akaanza kuwaza au awaletee bajaji, japo bajaji tayari imekamatwa. Alifikiria tena akasema, mi kitu pekee nilicho nacho maishani kwangu ni matunda tu, na sijui kama mtayapenda au mnayataka hayo. Wakuru wakanong'ona kitu. Mzee akamwambia, wamesema matunda ni mazuri sana. Aduni akasema, sawa, mi nawapa yote tu. Nawapa matunda yote mkitaka. Mama akasema, Aduni, ni tunda moja tu linalotakiwa, tupe tunda moja tu. Hapana bana, hivyo ni vitu vidogo kwangu. Matunda yote mimi nitawapatia kama mnataka. Kwa hiyo na uhakika utatupatia matunda yako yote? Aduni akamwambia wao wachukue tu, na wakitaka zaidi atawapatia na kile kibanda wakakae nacho kwa kwenye kilinge. Sasa nisikilize kwa makini. Adunola hajui anafanya nini hapa. Na kitu kingine, hapa ndani pamekuwa na msukumo mkubwa sana wa kuamini. Maana yake akimwona huyu mama akitizama kuna mchungaji Thomas, hivyo hii inamfanya aone kama hii sehemu ni salama kabisa. Kwa sababu ukisikia mtu ni mchungaji, kila mtu anamwamini mchungaji kwamba ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo Adunola anapomwona huyu mchungaji hapa, anaamini kwamba hii sehemu ni sehemu salama kabisa. Na isitoshe tena wamemwambia kwamba awapatie matunda tu atakuwa tajiri. Ndo maana ameamua kuwapatia mpaka kibanda. Ila tukumbuke kitu kimoja, Mrs. Koka alimwambia wanahitaji tunda moja tu, ila Adunola akasema atawapa yote. Wakulu walifurahi sana. Ghafla Aduni anastuka, ni kama alikuwa anaota hivi na anaamini kabisa hili ilikuwa ni ndoto. Basi akakemea tu pale katika jina la Yesu, kisha akaenda kulala. Asubuhi akiwa anaelekea kazini, mume wake alimpigia simu akampa taarifa njema kwamba waliokuwa wameshikilia bajaji yake wamemrudishia. Aduni hakuamini kabisa, alianza kumshukuru Mungu pale. Baada ya pale alimpigia Mrs. Koka na kumwomba ruhusa kwamba atachelewa kazini, amepata dharura kidogo. Mrs. Koka akashtuka, dharura? Natumaini kila kitu kiko sawa. Aduni akamwambia kila kitu kipo sawa tu. Basi wakaagana pale, kisha akarudi kwenda kukutana na mume wake. Huku nyumbani Adenkule alimueleza mke wake jinsi tukio lilivyokuwa, kwamba alienda tu kituoni pale kwa lengo la kuwaomba, hata kuongea chochote kile. Wakamrudishia bajaji wakamwambia tulikuwa tunakutafuta sana wewe. Na akasema pia baada ya kutoka pale hajafanya hata kazi kwa muda mrefu sana, lakini amepata pesa nyingi mno. Na kingine pia kilichomshangaza zaidi, bajaji yake haijazima kabisa njiani. Sasa sijui mmeshaanza kuona movie inapotupeleka eh? Hey. Hem, tuangalie. Basi wakaanza kufurahi sana pale. Huku nje Milako alikuwa akiimba na furaha sana. Mama yake alifika pale akawa anamsupport huku akicheza. Mama akaanza kumsifia binti yake akisema kwamba anajivunia sana yeye. Sasa Milako kumbe huwa ana ndoto ya kuja kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mama akamwambia ni lazima aje kuwa mwanamuziki katika jina la Yesu. Basi wakawa wanafurahi pale wakaanza kuimba huku akicheza. Baada ya siku tu kadhaa kupita, Adenkule alirudi nyumbani na begi kubwa kinoma na lilikuwa limejaa sana. Anadai kwamba kuna mteja alishuka kwenye bajaji na akalisahau ile begi ndani ya bajaji. Na yeye mwenyewe bado hajalifungua na hajui ndani yake kuna nini. Mke wake alimwambia tu alihifadhi na kesho ataenda nalo huko, atajaribu kuulizia kama mwenye begi atakuwa anamtafuta. Na asubuhi ilipofika, Adenkule alikuja na ile begi huko kazini. Akawa anajaribu kuuliza washikaji zake kama kuna mtu yote amekuja kumuulizia pale kijiweni kwa ajili ya begi. Jamaa akamwambia hajamuona mtu yeyote bwana, yeye alichukue tu. Adenkule ikabidi aondoke na ile begi kwenye bajaji yake. Ila alivyokuwa ndani ya bajaji hapa alikuwa akiwaza sana. Pale pale akatokea mchungaji ambaye alikuwa akihubiri juu ya miujiza ya Mungu, kwamba Mungu akiamua kukutendea anakutendea wakati wowote ule na utashangaa. Wakati huo Adenkule naye alikuwa na mawazo sana. Baada ya mchungaji kuondoka, Adenkule aliwaza sana kisha akalitizama lile begi. Siku nyingi tena zikapita, kila alipokuwa anatoka nyumbani alikuwa anaondoka na lile begi. Sasa baada ya kumkosa muhusika wa ile begi, ikabidi wakae chini na mke wake wakakubaliana na alifungua ile begi waone ndani kuna nini. Walipofungua tu, hey, zilikuwa ni pesa za kutosha. Oya, hii haikuwa rahisi. Nikukumbushe hapa Aduni akumbuka kama aliambiwa na Mrs. Koka kwamba atarudi kwake kutoa ushuhuda. Na hii yote ni miujiza baada ya yeye kula lile yai. Na alikuwa anaamini tukio lililotokea usiku kwenye kile kilinge haikuwa ni kweli, ilikuwa ni ndoto. Mimi mwenyewe sijui, labda ni ndoto kweli.
Leo akiwa kazini nyumbani kwa Mrs. Coker alikuwa na mawazo sana. Mrs. Coker alimkuta pale, akamwambia Aduni, bado unafikiria kuhusu begi ulioniambia, si ndio? Aduni akasema ndio ma, yeye anaogopa sana na ana wasiwasi pia. Vipi kama wenye begi wakija wakawakamata? Mrs. Coker akamwambia, nitakwambia jambo moja tu na utakachofanya na jambo hilo ni juu yako. Ni wewe mwenyewe utachagua cha kufanya. Angalia, Mungu huifanya kazi yake kwa njia ya ajabu sana na yeye hatoshuka kutoka mbinguni. Kisha mama akaondoka. Aduni alibaki na sentensi moja tu kichwani kwake kwamba Mungu hufanya kazi yake kwa njia ya ajabu sana na hatashuka kutoka mbinguni. Maana yake ni nini sasa? Mungu hawezi kuleta pesa mlangoni kwako. Atakubariki kwa namna yoyote ile, ila sio kwa kuja kutoka mbinguni. Neno la Mrs. Coker ni msukumo tosha tu kwamba we tumie zile pesa zilizopo pale ndani. Usiku ulipofika huko nyumbani, Favor alikuwa anakumbusha wazazi wake kuhusu pesa ya usajili huko chuoni kwao, maana kesho ndio itakuwa ni mwisho wa usajili. Wazee wakamwambia tutalipia. Favor hakuamini, ila akamsisitiza pale kwamba watalipia, na kama isingekuwa ni usiku basi wangeenda kulipia leo leo. Basi ilikuwa ni furaha sana kwenye ile familia. Hata Miracle na Desire pia walifika pale wakaanza kufurahi kwa pamoja. Siku zilienda na leo ilitakiwa kuhama kwenye nyumba. Basi mabinti wa Aduni walikuwa wakitoa mizigo yao nje. Haya bana, unasikia ulilala maskini, leo umeamka tajiri. Naendelea kukukumbusha tu, Aduni hajui kama alifanya agano na wale wachawi. Na hapa imani yake kubwa ni kwamba waliokota tu pesa. Leo akawa anakabidhi watoto wake vyumba. Mume wake pia mambo yake yameanza kuzaa matunda. Kapata dili zito mno. Kuna mtu kanunua bajaji 100 na kila bajaji itakuwa inaingiza milioni 1 naira. Ukipiga mahesabu hapo milioni 1 kwa bajaji 100 unapata kama milioni 100 hivi naira. Cheki hizo pesa zilivyokuwa nyingi. Basi ilikuwa ni furaha tu. Na leo leo ndio ilikuwa siku ambayo Favor anatakiwa aende chuo. Kwa hiyo alikuwa akifanya maandalizi ili aondoke. Ushawahi kusikia neno kupukutika? Au ushawahi kusikia yani wamekufa kama kuku? Haya, nisikilize. Siku nyingi zilipita. Leo sasa Aduni alipokea simu ya kustua sana. Simu ilimtaka aende hospitali na aliyepata matatizo ni binti yake. Basi chapu sana bila kuelewa, Aduni alitoka pale. Huko hospitali daktari alikuja pale na akawaambia kwamba binti yenu aliletwa hapa akiwa ameshafariki. Afu daktari akachimba. Oya, imekuwa ni ghafla sana. Basi ilikuwa ni kilio sana pale hospitali. Baada ya siku nyumbani huku, alikuja Mrs. Coker na akawa anawatia moyo huku akiwapa pole na akiwaeleza kwamba anajua ni jinsi gani wanavyoumia, maana yeye pia aliwahi kupitia tukio kama hili hili. Turudi nyuma sasa kwenye vile viporo vyangu ambavyo niliwaambia nitawaambia baadaye. Unakumbuka kati ya Aduni kwa mara ya kwanza amekutana na Mrs. Coker alipomwambia kwamba yeye ana watoto watatu. Jinsi Mrs. Coker alivyostuka, huenda aliona hii ndio nafasi ya kumtumia huyu mwanamke. Na unakumbuka kati ya Aduni alipokuwa akimshukuru na hata akawataja watoto wake, Mrs. Coker alivyobadilika mudi, kumbe na yeye watoto wake hana, yani walishafariki. Ni kama tu alivyofariki mtoto wa Aduni. Huenda sasa haya ndio matunda ambayo Aduni aliyatoa kule bila yeye kujua. Si tunakumbuka walimuomba atoe kitu ili apate kitu. Yeye akasema ana matunda. Wajamaa na wenyewe wakamwambia sawa, sisi tunataka wewe matunda. Aduni akayatoa matunda yote na kibanda juu. Kwa kifupi tu, Mrs. Coker alimtamani Aduni toka mara ya kwanza alipomuona. Anyway, Mrs. Coker aliwatia moyo sana pale. Ile ilikuwa ngumu sana kupotezea. Aduni Nola alilia sana kupita kiasi. Siku zilizidi kwenda, mawazo pia akaanza kupotea potea juu ya kumpoteza mtoto wao. Adekunle naye biashara zake zikazidi kutanuka. Leo wakati Aduni ametulia sebleni, alikuja Desire na Miracle. Kwa hiyo kumbe yule Favor ambaye alikuwa anapambania masuala ya chuo ndio aliyefariki. Mabinti zake walikuja hapa kwa lengo moja tu, walikuwa wakimwomba mama yao kwamba watoe out, maana ni siku nyingi sana hawajatoka. Basi mama aliwaambia kwamba weekend hii wataondoka. Ila Aduni alikuwa akiongea yote lakini hakuwa sawa kabisa. Weekend ilifika, akiwa supermarket, mchawi mmoja alimtokea, akaanza kumuomba matunda. Aduni akawa anamwambia si haya hapa yanauzwa. Dada akasema hapana, nahitaji matunda yako. Mimi naendelea kukukumbusha mtazamaji, Aduni yeye hakumbuki chochote kuhusu agano alilofanya. Aduni alipotaka kumpa matunda huyu mchawi, mchawi akawa amepotea. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba huyu mkulu mmoja amekuja kumkumbusha kwamba wanahitaji kafara nyingine. Hapa ndo maana nikasema kupukutika. Maana yake ametoka Favor, anakuja mwingine, hatujui ni nani kati ya Miracle na Desire. Kwa bahati mbaya sana aliyefuata ni Desire. Aliamshwa usiku, alikuwa ni udada mchawi. Akamwambia Desire, nimekuja kuchukua matunda yangu. Matunda? Ni kwa muda sasa hatuuzi matunda. Mbali na hilo, hatuishi tena mahali tulipokuwa tukiuza matunda hapo awali. Desire, nitachukua matunda yangu leo. Desire akawa anashangaa. Kugeuka hivi halipo, lishapotea. Kidogo Desire anastuka kwenye ndoto. Muda kidogo akaja Miracle, akamuuliza kuna nini? Desire akamueleza kuhusu ndoto aliyoiota. Baada ya pale Miracle akamwambia kwamba mama yao anamuhitaji kule chini. Kisha Miracle yeye akaondoka. Muda ulienda sana. Aduni na Miracle ilibidi waende kumcheki Desire, maana toka ule muda amemuita hajaenda mpaka sasa hivi. Huku ndani walimkuta Desire amelala. Walipojaribu kumwamsha, Desire tayari alikuwa ameshakata moto. Wazee, tusifanye vitu kwa faida za haraka. Tunagharimu maisha ya watu wengi sana. Pia unaweza ukagharimu maisha yako mwenyewe bila kujua. Subiri wakati wa Mungu ukifika, utabarikiwa tu. Pia tufanye kazi kwa bidii. Tunamuona Aduni sasa, katamani maisha, kafanya maisha, mwisho wa siku haelewi, yani mwenyewe hajui ni nini kinachoendelea. Maisha ya Aduni yalikuwa ni ya kulia sasa, maana yeye mwenyewe hajui ni kitu gani kinaendelea. Upande wa pili kwa wakulu, wao wanafurahia kula matunda tu ya Aduni. Wakati huo Aduni amekaa pale chini anawatizama tu. Sasa atafanya nini? Inabidi akae atulie tu akiwatizama wanakula ndizi.
Baada ya siku, Aduni ilibidi atoke kwenda kusali huko pembezoni mwa bahari. Akiwa anasali pale, pembeni kuna mama mmoja naye alikuwa akisali. Ghafla kuna kitu fulani hivi kikamuingia, kisha akaanza kumwangalia Aduni kwa mbali akiwa anasali. Baada ya muda, alimuita akakaa chini akaanza kumhoji baadhi ya maswali na kumueleza ukweli wote juu ya matukio ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Na akamwambia kwamba chanzo ni yeye kula lile yai na kuingia kwenye agano la matunda na wale wachawi. Na mtu aliyemuingiza kule alikuwa ni Mrs. Coker. Kwa hiyo mbadala wa matunda ilikuwa ni watoto wake. Akamwambia ili kila kitu kiwe sawa, anatakiwa arudi mwanzo. Sasa mwanzo ni wapi? Hem, tuendelee kuangalia. Kesho yake mapema sana Aduni alikuja kwa Mrs. Coker na akamwomba amtoe kwenye kile alichomfanyia. Yeye anataka aishi maisha yake ya zamani tu ya kawaida. Na huwezi amini, Aduni alikuja na mayai karibia tray zima ameyachemsha anampatia Mrs. Coker ili amsamehe tu, yani asimfuatilie. Mrs. Coker alimzingua tu kwamba yes, alitaka maisha mazuri na si alitaka awe kama yeye. Basi kwa nini anaanza kulia sasa? Si ameshapata kila kitu eh? Mrs. Coker akamwambia tena asimpande kichwani kabisa, asije kumuonyesha upande wake wa pili ambao huwa hataki kabisa uonekane. Atulie pale au amfukuze nyumbani kwake. Baada ya muda huku ndani kwa wachawi, kuna baadhi ya wachawi walikuwa wakimuonea huruma sana Aduni. Imekuwa ni kama wamemfanyia utapeli hivi, maana wanachukua sadaka kutoka kwake, aliyakuwa kumwambia hapo awali kwamba sadaka anayotoa ni ya damu. Kuna wachawi wengine walikuwa wakipinga tu kwamba wenyewe wanataka wale matunda. Huku nyumbani kwa Aduni pia ilibidi amueleze mume wake kila kitu juu ya yeye kuingia kwenye agano bila kujua. Mume wake alijaribu kumuuliza pia kwa nini alifanya hivyo. Aduni akasema yeye alitamani tu kuwa kama Mrs. Coker na alihitaji familia yake iwe na pesa na furaha pia. Adekunle akamwambia raundi hii hawatokubali Miracle pia afariki, kisha akaondoka pale. Alipobaki Aduni pia akasisitiza akasema kwamba Miracle hatakufa bali ataishi. Baadaye alikaa na Miracle, basi akamwambia binti yake aimbe huku akisali. Basi maombi yalikuwa ni mengi sana ule usiku. Waliomba sana mpaka wakajikuta wameingia kwenye kilinge na binti yake. Sasa hii ni vita ya kiroho. Huko kwenye kilinge pia wachawi wakachachamaa sana. Basi ilikuwa ni vita kubwa mno pale ndani. Aduni alisali kiasi kwamba moto uliwashukia wachawi wote pale ndani. Tunarudi kwa Aduni asubuhi sasa. Tunamuona amelala. Wakati huo Miracle alikuwa akiingia pale chumbani. Akawa anamuita mama, mama. Ilibidi apande kitandani na kumuita mama yake, ila kimya kilikuwa ni kikubwa sana. Kumshika vizuri, mama tayari amekuwa baridi mzee. Hii inamaanisha sasa Adunola amefariki badala ya mtoto wake. Mzee pia alifika eneo la tukio na akahakikisha ni kweli mke wake ameenda na maji mzee. Movie inaitwa Fruits Covenant, yani agano la matunda. Hii ndio inaishia hapa. Natumaini wewe mzazi au mzazi mtarajiwa utakuwa umejifunza kitu hapa. Kwa hiyo niseme tu asanteni sana kwa kutizama mpaka hapa mwisho. Kabla hujaondoka, nikuombe sekunde moja tu ya kusubscribe hapo chini. Pia uwashe kialama cha kengele ili kupata taarifa likapo zetu mpya. Nikwambie tu ukisubscribe unapata taarifa mapema sana pale tunapoachia movie zetu. Karibu kwenye hii familia ya Filamu Africa Recap. Niambie hapo chini kwenye comment ni kitu gani umekipenda kwenye hii movie. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.